Hata ukiangalia katika chukua chukua, mwisho wamechukua walau mtu wanne, sawa, lakini kura zao ziangalie zinafatana. Lakini kuna majimbo ya kimkakati. Chama cha Mapinduzi kuna majimbo ya kimkakati. Sasa ukienda maadili yamekwambia bwana, hapa Ummy Mwalimu ametumia mzigo, unafanyaje? Kwa maadili ndio amepeleka kwenye halmashauri kuu ujumbe na kwa ushahidi. Ndio maana katibu mkuu alisema leteni tangible, ushahidi ambao tunauona huyu ametoa rushwa, tunaona alipita hapa akaonga, alipita hapa akaonga, alipita hapa akaonga. Kwa hiyo ndio maana unaona kuna baadhi ya majimbo kwa ushahidi ambao waliupeleka wamewekwa pembeni, amekuja mshindi wa pili au watatu au wanne kulingana na kura walizokuwa wanazipata. Kwa hiyo kila jimbo lina mkakati wake ndani ya CCM. Kuna jimbo ambalo wanaangalia hapa tunapigwa na upinzani, hapa tunapigwa na Chauma, hapa tunapigwa na ACT, huyu anatufaa kwenda kupambana na ACT. Kwa hiyo hiyo nayo wanaangalia, yani usifikiri unashinda tu. Unaweza kushinda kura za maoni kwa pesa yako, tunakukata. Unaweza kushinda kura za maoni kwa ujanja ujanja. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kupitia kamati zake za maadili na usalama wa chama ambazo ziko zimesheheni kuanzia ngazi ya kata mpaka mkoa na kwenda taifa, zote hizo zinatoa maoni, na ndio maana every day kuanzia mchakato unaanza, yani makatibu wa Chama cha Mapinduzi, kamati za siasa za Chama cha Mapinduzi muda wote ni kupigana kuangalia nini ili kukinusuru chama, kukiokoa chama, kutafuta wagombea ambao ni very strong, lakini wana ushawishi na wana haiba ndani ya jimbo husika au kwenye kata husika kwa upande wa madiwani.
Moja kati ya comment ambazo nilikuwa nikizisoma baada ya ile kusomwa wabunge ambao wanakwenda kuwania katika mkoa wa Tanga, nimeona comment nyingi zimekuja sana katika Ummy Mwalimu kukosekana Tanga mjini. Wengine wanakuambia kwamba moja kati ya waziri ambaye alipambana katika sekta ya afya katika kipindi cha corona, wanakuambia hivyo Ummy alipambana vilivyo sana. Sasa kuna kitu gani watu vitu havielewi? Ummy vipi? Aliteleza wapi mpaka Tanga mjini hakurejea tena?
Okay. Watanzania tuko zaidi ya milioni 60 ndugu yangu. Kwa hiyo Watanzania tusikae kuabudu mtu. Yaani kwa sababu huyu waziri amepambana basi hamna Mtanzania mwingine aliyepambana. Ummy Mwalimu amekuwa waziri wa afya, lakini hiyo afya ameikuta nyuma watu wameshapambana. Leo kuna waziri mwingine Jenista Mhagama, mpambanaji, afya inaenda. Kwa hiyo kupambana kwenye corona sio tija. Tija ni kwamba wewe kwenye mchakato wa kura za maoni umeingiaje? Umeingia mchakato kwa nini? Yani ndio maana nimekuambia kuna kamati za maadili na usalama za chama zinatoa maoni yao. Pamoja huyu ameshinda kura za maoni, lakini huyu ukimpeleka kwa wananchi, tunapigwa. Yaani manake wewe kushinda kura za maoni za Chama cha Mapinduzi. Lakini unajua mkoa wa Tanga ule, ngoja nikwambie ndugu yangu, mkoa wa Tanga ule ukiuangalia kwa haraka haraka ni mkoa wa ACT Wazalendo, kwa sababu historia ya CUF ndio imemezwa na ACT Wazalendo. Na pale CUF walikuwa na nguvu. Baada ya ujio wa Maalim Seif kutoka CUF kwenda ACT Wazalendo kukipa nguvu, baadhi ya matawi mengi ya CUF pale yamebadilika kuwa ACT Wazalendo. Kwa hiyo pale usipeleke mtu mzembe. Wananchi wa mkoa wa Tanga pale wamezoea kumuona Ummy Mwalimu every day, miaka yote ndio mbunge. Kwa hiyo kamati za maadili zile zimepeleka maoni yake kwenye halmashauri kuu ya chama. Kamati za siasa zile za mikoa zimepeleka. Jamani, pamoja huyu mama ameshinda na alikuwa mpambanaji, lakini tunashauri hebu mungefanya vinginevyo. Zile ni kamati ambazo zipo kwa ajili ya kukinusuru na kuangalia chama kinashinda kila sehemu, na ndio maana wewe unaweza kumuona Ummy Mwalimu Azimu Mwalimu ameshinda kwa kishindo pale, na wengine wamefuata, lakini mwisho wa siku Chama cha Mapinduzi sio wewe mshindi. Na ndio maana aliyetangazwa ushindi, aliyetangazwa huku kwenye majimbo, yani huyu ndiye ameongoza nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, hajigarantii kwamba yeye ndio mshindi, wala ashangili wala hamna sherehe.
Watu wazania kwamba yule aliyoongoza kwenye nani wajumbe waliopiga kura ndio huyo huyo ataenda.
Sikiliza kauli ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi mstaafu ambaye sasa hivi ni mgombea mwenza, Dr. Emmanuel Nchimbi, alisema hivi: yoyote atakayeongoza kura za maoni za Chama cha Mapinduzi tunampa nafasi ya kwanza, lakini iwapo kuna ushahidi tangible, ushahidi wa uhalisia kwamba huyu mtu alitumia rushwa, Chama cha Mapinduzi hakiruhusu hayo, huyu mtu alitumia hiki kitu kibaya kuhakikisha anashinda. Lakini vile vile na kamati za maadili za chama, kamati za maadili za chama za usalama zile zinapeleka maoni yake. Lakini pamoja na kamati za maadili ambazo ziko chini ya kamati za siasa za mikoa na wilaya, pamoja na kupeleka maoni yao, hata chama kina watu huku private. Yaani kile chama wale unaona halmashauri kuu taifa, sio kwamba zinajiamini sana kwenye kamati za maadili za usalama hizi, sio kwamba zinajiamini kwenye kamati za siasa, hazijiamini mpaka hapo ndio mwisho, hapana. Na zenyewe kuna watu wanakuja huku chini huku, kuna watu wanatoka wanakuja chini, wanafanya tathmini bila nyewe kujua Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wote hao collectively walipeleka maoni yao kwenye halmashauri kuu ya taifa, ambayo sasa wao halmashauri kuu ya taifa, ndio maana juzi umeona kimeanza kikao cha kamati kuu, kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM taifa ndio kimeanza kukaa. Kilivyoketi kile kimechambua majina, kimepeleka halmashauri kuu kwa sababu ndio inathibitisha wagombea. Kwa wameenda na wenyewe chini ya mwenyekiti wao Dr. Samia Suluhu Hassan. Hivi vikao vyote viko chini ya mwenyekiti Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa CCM taifa. Manake baada ya kamati kuu wameleta halmashauri kuu ya taifa. Halmashauri kuu ya taifa wamepitia mpaka mwisho, ndio maana wakampa katibu wa itikadi na uenezi na mafunzo mstaafu Amos Makalla kwenda kusoma kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo kile unachokiona kimesomwa, ndugu yangu, ni michakato ya ngazi ya chini kabisa, lakini michakato ya wilaya kwenye majimbo, kamati za siasa na kamati za maadili, lakini mchakato wa mkoa, kamati za maadili lakini na kamati za siasa, lakini mchakato umeenda mpaka taifa. Kwa hiyo pamoja na ninyi kuwa na maadili, kuwa na kamati za siasa, lakini bado kuna watu wanatolewa taifa kuja kufuatilia nyendo hizi, huyu mtu je, anazungumzaje? Kwa hiyo unaweza kushinda kura za maoni, lakini ukasubiri mpaka michakato ya hizi kamati za maadili, michakato ya wale wanaotumwa na taifa na wengine wote wale wanaopeleka ripoti ya mwisho kwa mwenyekiti wa taifa na kamati kuu, ili kupeleka halmashauri kuu kutoa final wanaotakiwa kwenda kugombea ubunge.
Nimeona hata Fred Lowassa pale Monduli na ameachwa nje ya mchezo kuwania ubunge.
Na Fredi ni kijana aliyelelewa ndani ya CCM na anajua CCM michakato, na ndio maana angekuwa kwamba yeye ndiye anafaa, basi Fred Lowassa angepitishwa moja kwa moja, lakini mwisho Fred Lowassa amepitishwa kwenye michakato ya chama na anajua kwamba aliyepita ndiye ambaye chama kimetathmini, kimeona anafaa. Ndugu yangu, haya yote ya CCM yasikuchanganye sana, na ndio maana nikupe mfano baadhi ya majimbo mengi tu, lakini naweza nikakupa mfano mmoja. Kangi Lugola unamjua?
Namjua
Unamjua Kangi Lugola? Si alitupwa kwenye kura za maoni, leo karudi.
kabisa, karudi.
Kwa hiyo kutupwa nje ya CCM baada ya kupitia michakato ya kamati za maadili na kamati za masiasa sio mwisho wa siasa. Fred Lowassa huyu unayemuona ni kijana amelelewa ndani ya CCM. Ummy Mwalimu huyu unamuona amelelewa ndani ya CCM. Na CCM ina vyeo vingi. Huku umetoka, inawezekana ukapelekwa sehemu unafaa. Bado kuna sehemu zina gaps, zinahitaji viongozi. Kuna wakuu wa wilaya wanazeeka sasa hivi, kuna wakuu wa mikoa wanazeeka, kuna wakurugenzi wanazeeka wanastaafu, ndugu yangu, kuna mabalozi wanazeeka wanastaafu. Kwa hizo nafasi zote hawa vijana wa Chama cha Mapinduzi waliolelewa na kukua na kuleleka kiitikadi, hata wale makanjanja, yani ujue Fred amelelewa akaleleka, ameanzia chipukizi mpaka hapa amefika. Na ndio maana unaona pamoja na jina lake alikurudi, lakini unaona yuko kimya, na mwisho wa siku utasikia anatoa statement best ya Chama cha Mapinduzi, kwa yake akiamini kwamba chama kimetenda haki. Na utamwona Fred utamwona kwenye majukwaa. Kwa sababu gani nikwambie, Wote ambao wamelelewa ndani ya Chama cha Mapinduzi, hata akishindwa kura za maoni anajua kuna maisha baada ya uchaguzi wa kura za maoni. Kwa hiyo mwisho wa siku utamwona jukwaani anampambania aliyeshinda. Na wito wangu ndio huo huo kwa wagombea wote walioshindwa, wala hamna muda wa kulalamika. Wewe umegombea umeshindwa, au kamati za maadili zimekutosa, au kamati za siasa zimekutosa. Halmashauri kuu baada ya mapendekezo ya kamati za maadili na usalama na kamati za siasa na kamati kuu, zote hizo zimejiridhisha kwamba wewe bana hautoshi, hebu tumpe huyu ndiye anatosha. Basi tunatakiwa tuheshimu vikao vya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndio vikao ambavyo vimepitia michakato yote ya kuhakikisha wewe unakuwa mgombea. Kwa hiyo hawa wote unaona wamekatwa, wewe unafikiri wamekatwa, kwenye majukwaa utaona CCM oye, kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kwenye majukwaa utaona CCM oye, Chama cha Mapinduzi. Kata dakika.